Tuko ndani ya 18.
Aha.
Nimeona Oscar, nyota wa Kongo Juma Shabani ambaye alikuwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Tuliambiwa kwamba atarudi kwao kujiunga na TP Mazembe, lakini leo naona kwenye mitandao wanazungumza kwamba mwamba yuko Azam na ameonekana akifanya mazoezi.
Sasa nimemtafuta afisa habari wa Azam FC, Thabit Zakaria Zaka Zakaz, tunaye hapa kwenye line.
Oh.
Zaka, uko fresh?
Niko fresh. Wewe Mnyamwezi mwoga mwoga kudekezwa. Wanyamwezi sio woga kudekezwa. Wewe Mnyamwezi wa wapi wewe?
Mnyamwezi wa Kaliua yani. Habari za Usoke?
Kaliua karibu na Kigoma.
Ah, sasa usinipeleke huko kwa Baba Levo yani. Wewe Kaliua iko Tabora, tuishie hapo yani.
Yaani ndio maana wewe na Balevo wote waoga kudekezwa kwa sababu mnakaa njia ya upande mmoja.
E bana, karibu sana ndani ya Jana na Leo ya Wasafi FM.
Asante sana, asante sana.
Moja kati ya picha ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii imemwonyesha mlinzi wa kimataifa wa Kongo na mchezaji wa zamani wa Young Africans Juma Shaban akiwa kwenye jezi ya Azam FC. Mmemsaini Juma Shaban.
Hapana, Juma Shabani sio mchezaji wa Azam FC. Juma Shabani ni mchezaji huru anaishi maisha yake tu mwenyewe, ila aliomba kufanya mazoezi na Azam FC baada ya kuwa ameachana na Yanga. Kwa hiyo alihofia kupoteza kipaji chake, pale atakapopata timu ataenda, lakini kwa sasa kwa sababu hana timu, basi afanye mazoezi na sisi ili aweze kujitunza kama mchezaji.
Mmekuwa na mchezaji Juma Shabani kwa muda gani sasa tangu ameleta hilo ombi la kuendelea kutengeneza fitness yake?
Kama inakaribia wiki tatu sasa, inakaribia wiki tatu, yaani inakaribia kama mwezi hivi amekuwa na sisi akifanya mazoezi, na ni utamaduni wetu sisi. Sio mchezaji wa kwanza huyu. Msimu uliopita kwa mfano tulikuwa na Hassan Dilunga.
Ndio.
Dilunga alikuwa mchezaji wa Simba, akaja akaumiaga, baadaye akawa yuko nje muda mrefu, mkataba wake na Simba ukaisha, wakawa wameachana na Simba. Alivyoanza kupona, kabla hajapona sawa sawa, akaomba kuja kufanya mazoezi tiba, yani afanye mazoezi yale ya tiba ili apone vizuri. Tukampa hadi daktari wa kumsimamia wale nini wale wa viungo wale wataalamu wa viungo wamsaidie kufanya mazoezi hayo vizuri, yani mtu wa physiotherapist, na akamsaidia mpaka alipopona kabisa, akaendelea na maisha yake. Tulifanya kwa ajili ya mpira. Kuna wachezaji wengine kina Ali Mtengi, Mtanzania mmoja alikuwa nje huko, alirudi hapa alikuwa hana timu, akaja kuomba afanye mazoezi, akafanya mazoezi na sisi hadi baadaye akaendelea na maisha yake mengine. Kwa sababu tuna facility, tuna sehemu ambayo inaweza kumsaidia mchezaji na akalinda kipaji chake. Sisi tunafanya hivyo kwa ajili ya mpira.
Kwa namna ambavyo mmemtazama Juma Shabani akicheza pale Young Africans karibu kwenye season mbili na mazoezi ambayo ana train na nyinyi sasa karibu mwezi mmoja, unadhani pengine benchi la ufundi linaweza likafikiria kumuongeza hapo baadaye kwenye kikosi?
Mimi kuona kile benchi inaweza kafikiria ndo siwezi, kwa sababu unajua kufikiria inabaki kichwani kwa mtu. Au kama ni benchi basi kichwani mwa watu. Mimi siwezi kusema wanafikiria, hiyo ni kitu kingine cha tofauti sana. Lakini naweza nikasema kwamba Juma mimi namfahamu muda mrefu, hata kabla hajaenda Yanga, yuko fita, mimi namfahamu. Mchezaji mzuri sana ambaye hata kama angekuwa na sisi angeweza kuongeza kitu, lakini bahati mbaya sio wa kwetu, na siwezi kusema zaidi ya hapo.
Labda tutarajie hapo dirisha dogo Juma Shabani akiwa rasmi ameutinga uzi wa Azam FC na tayari kuipigania timu.
Ndio yale yale ya kusema unadhani benchi la ufundi linaweza. Siwezi kujua huko mbele, kwa sababu maisha haya ya mpira, hata maisha mengine yoyote ile, yanaweza kubadilika wakati wote na isiwe. Kwa hiyo siwezi mimi kusema chochote kuhusiana na hilo zaidi ya kwamba anafanya mazoezi. Hizo ndo taarifa rasmi ambazo ninazo.
Okay, Azam FC tumeona mmetoka mapema kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara nyingine. Kipi kinaendelea kuwa kikwazo kikubwa cha Azam FC kuweza kutinga walau kwenye hatua ya makundi ya michuano mikubwa barani Afrika?
Wakati haujafika, kuna vitu vinaongozwa na Kudra. Kudra bado hajatupeleka huko. Tunaamini kwamba tuna sifa za kucheza group stage, lakini inakuwa bahati mbaya wakati wa kuipata hiyo nafasi kwetu sisi haiwi, lakini itakuja kuwa tu, wala hatufanyi makosa makubwa sana, wala Sio kwamba tuna squad ambayo ni dhaifu kuliko zile timu ambazo zinacheza group stage. Ni kwamba tu wakati wetu haujafika, na inshallah wakati utafika na tutakuwa huko.
Wakati wa kutoa ubingwa wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu umefika au na wenyewe ni bado kudra zijafika?
Tuko raundi ya pili ya ligi na tumeshinda mechi zote. Kushinda mechi zote haiwezi kutupa jeuri kwamba tutashinda, au hata kama tungepoteza mechi zote isingetupa unyonge kwamba hatuwezi kuwa mabingwa. Ninachomaanisha ni kwamba msimu bado mchanga sana. Kuanza kutabiri ubingwa sasa hivi ni kujiwekea pressure isiyo na msingi. Nadhani acha msimu uendelee. Kuna wakati wa kuanza kuanza ubingwa, lakini sio mapema namna hii.
Basi labda kwa kumalizia, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho inacheza dhidi ya Algeria kutafuta tiketi ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika. Mtazamo wako ni upi kwa namna ambavyo grupu limekaa na nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON?
Ukiacha siku mbili hizi ambazo Algeria kwa tuwateotea hapa, lakini Algeria ni timu ambayo tumekuwa tukicheza nayo vizuri kabisa, tukiwamudu hata kwao. Mimi binafsi nilikuwepo Algeria mwaka 2011 tukiwa na Taifa Stars hivi tukipata sare kule 1-1. Tena tulienda na kikosi ambacho siku hiyo golini alikuwa Shabani Kado, huyu golikipa Shabani Kado.
Ndio.
Tuna wasiwasi kwamba sio kipa namba 1 ya Tanzania huyu itakuwaje, na wakati huo ndio iko timu ya under 20, nini ile under 23, yeye ndio captain wa ile timu, ndio akashinda timu kubwa sasa siku hiyo. Tuna wasiwasi huyu ataweza kweli, lakini tukapata sare kule 1-1. Babi naona mkumbuka Baraka Unguja alikuwa shuti moja kali sana, tukatoka sare kule. Tunaweza kufanya kitu kule kwao na sare pia inatutosha. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kwa sababu Algeria mchezo huu sio muhimu sana kwao, na kwetu sisi ni muhimu sana angalau kupata sare. Kwa kawaida binadamu tumeumbwa na adrenaline, kwamba adrenaline ni zile nini, kuna enzyme fulani zime hormone zinamwagia mwilini kutokana na mahitaji yako ya wakati huo. Kwa hiyo wao mechi hii kwao haitakuwa muhimu sana kwao, na nadhani hataweka effort kubwa kama ambayo sisi tutaweka, na kama itakuwa hivyo inshallah tutafuzu, kwa sababu tunatamani Watanzania tupate hii nafasi, na lakini tusiende kwa sababu ya kuhurumiwa, tuende kwa sababu tumefanya kazi ya maana na tuifanye kazi ya maana kesho inshallah.
Basi nakushukuru sana Zaka za Kazi. Tukikuhitaji wakati mwingine tunaomba utupe ushirikiano.
Asante sana.
Shukrani.
Kamatia Castle Light yako popote pale ulipo, moja kati ya light bora kabisa ambazo sio nzito, ni nyepesi, hazishibishi, na asubuhi utaamka utaendelea na majukumu yako kama kawaida.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua Azam ni wana maneno.
Ndio.
Yaani ni maneno ni mengi kwa huyo Mnyamwezi msemaji wao, lakini kiuhalisia kwenye upande wa vitendo bado Azam ni tatizo kabisa.
Na kutana na Mnyamwezi mwenzie,
Na Azam ndio mfano pekee wa kuonesha hela sio mpira. Hela sio mpira Azam. Kwa sababu kila kitu wanacho, viatu vipya, socks mpya, shin guard mpya, jezi mpya, wote makocha mpya, wananyoa vizuri, wanakula vizuri.
kocha mpya, wachezaji wapya,
Haya, mpira huo hapo.
nehi
Kwa kweli Azam ndo wanaonesha mfano kwamba hela sio mpira.
sio kila kitu.
Lakini kingine ambacho mimi nachokiona upande wa timu ya taifa, mmuuliza ndugu yetu, kiuhalisia timu yetu ya taifa ina nafasi.
Ndio.
Adela, timu ya taifa ya Tanzania ina nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hii, tunatoka group stage, Tunaenda kwenye 16 au
Ndio. Hapa tukifuzu ndio tuna qualify. Tuko kwenye makundi.
yes. Yeah.
Kwa hiyo tuna timu nne kwenye kundi, tuna Algeria, tuna Tanzania, tuna Uganda na tuna Niger.
Yes. Yeah. Yes.
Zinatakiwa zifuzu timu mbili.
Kwa hata tukidraw tu
Tukidraw tunafuzu.
Tukidraw tunafuzu.
Kudraw kwa Algeria nayo hiyo ni mtihani mkubwa sana. Lakini sisi tunachokiomba ni Uganda aweze kudraw au kufungwa. Sasa wale ni jaa wenyewe, hao ni jaa, ni hawajiwezi.
uwezekano huo upo Oscar.
Hivi ni jaa ndo hawa ambao rais wao walipinduliwa au?
Ndio.
Yeah.
Wale. Unajua wale hata ukiwapa
Unajua kiuhalisia mimi nitakubaliana na Zaka za Kazi kwamba tunahitaji kudra. Yaani hii ni mechi ambayo tunahitaji zaidi neema kuliko uwezo wetu.
Ukituweka kwenye mizania na Algeria wametuacha by far. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu ndio maana Madagascar wamewahi kucheza AFCON. Sio kwamba ni taifa kubwa kwenye mpira barani Afrika, lakini wamewahi kupata nafasi.
Yeah.
Tumewahi kuyaona mataifa madogo, taifa kama Senegal ikiwa dogo kwenye kisoka, lakini wanaenda kumpiga giant kama Ufaransa. Inatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Tuliona Saudi Arabia ukiwaweka na Argentina ambao ilienda kuwa mabingwa wa dunia, hakuna mtu alidhani kuna siku Saudi Arabia watamfunga Argentina tena kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo kuna neema ambayo, yani huu ndio muda wa kutumaini kwenye neema kwenye kufuzu dhidi ya Algeria, timu ambayo imetuacha kwenye kila kitu. Na hakuna kitu kigumu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kuanza kufanya hesabu za mtu mwingine kwamba mimi nishinde huko au ni draw, ye kule afungwe goli nyingi. Ikishafika hapo shughuli imeshakuwa ngumu kwa upande wako. Sasa kinachofanya hii kitu kuwa ngumu ni kwamba possibility ya Tanzania kufungwa na Algeria ni kubwa, possibility ya Uganda kumfunga Niger nayo pia ni kubwa. Ukienda kwenye kundi, Uganda wana pointi 4, sisi tuna pointi 7.
Unaona sasa?
Sasa kwa sababu on paper inaonekana possibility ya sisi kufungwa ni kubwa na Algeria, maana yake yeye akishinda atakuwa na alama 7 na sisi tutabaki na alama 7 zile zile. Tunaenda kwenye goal difference. Sisi tumefunga magoli 3, tumefungwa 6. Sorry, sisi tumefunga 3, tumefungwa 4.
Tumefunga 6.
Tumefunga 3, tumefungwa 4. Maana yake tunakuwa tuna plus 1. So tuna minus 1.
Yeah.
Si ndio? Wao wamefunga magoli 3, wamefungwa 6. Maana yake wana minus 3.
Minus 3.
Sasa itategemea kama tunafungwa ngapi?
Hiyo ndo hapo sasa wewe ishia hapo hapo kwanza. Adela, tunachotakiwa kukifanya cha kwanza, focus yetu iwe ni kuzuia tusifungwe goli nyingi.
Yeah.
Unajua ikishafikia tu kama mnaona mnaenda kufungwa, mnawaza sasa kuhusu kuzuia.
Yasiwe mengi.
Yes, kwa sababu kwa hesabu hizi kama tukifungwa 1-0, Uganda akishinda 1-0 bado sisi tunaondoka. Hata akishinda 2 bado sisi tunakuwa tuna nafasi zaidi. So tukilingana naye magoli sisi tutangoka, kwa sababu alitupiga nadhani Uganda ndo
Tulimpiga moja akatupiga na yeye.
yaani kwa kifupi ni kwamba yeye ndo alikuja kututibulia hii biashara. Na kiuhalisia kabisa naiona nafasi ya Tanzania kuvuka. Mimi sioni kama kuna shida yoyote.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.